Masuala ya kubadilisha mitaala, unapobadilisha mitaala maana yake unabadilisha ni mkakati na mpango mzima wa elimu ilivyokuwa, na unaposema kuitransform elimu au kuifanyia elimu mageuzi, unaanzia kwenye kubadilisha mtaala, na kama utakavyoona wizara ina mkakati wa kuhakikisha pia ni kama tunafufua elimu ya kati ya kwa maana ya kabla ya vyuo vikuu, kwa maana ya tertiary colleges. Sasa hivi kama jana tumesign mikataba ya hiti ya mradi ambao unatakiwa kujengwa shule na taasisi za vyuo vikuu katika mikoa takriban 15, ambayo lengo kubwa nafikiri tunataka tuanze katika kutoa elimu ya diploma kwa maana ya tertiary colleges ili kusudi kuziba hilo gap ambalo lipo hapo. Lakini pia ni lazima tutawasiliana na Wizara ya Utumishi kuangalia demand gap, tuna gap la kada zipi ambazo labda pengine serikali inazihitaji katika mustakabali mzima wa watumishi wake kwenye kada ya elimu au kada kwenye utumishi mzima, ili kusudi tuhakikisha kwamba vyuo vinavyotakiwa kujengwa na mitaala ambayo inatakiwa kujengwa na programs zinazotakiwa kuwa initiated kwenye vyuo vikuu na taasisi zetu zilenge katika kuziba hilo gap ambalo litaainishwa, na najua kabisa Wizara ya Utumishi imeshafanya gap analysis ya kujua ni mapengo gani ya taaluma, skill gaps ambazo zinatakiwa sisi tunatakiwa kuziziba. Mitaala inatakiwa ilenge huko. Lakini pia kila wizara ina mpango mkakati kwa maana ya corporate strategic plan ambayo tayari imewekwa. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu ninapaswa kuhakikisha kwamba ninapita mle mle kwenye malengo ya ile Grand Strategic Plan, lakini pia na miongozo pia ya mkuu wa nchi. Mheshimiwa Rais wetu ana maono ambayo angependa elimu hii iwe ya sura gani. Unaona kama juzi tayari tu serikali imetoa ada kwenye elimu ya high school, lakini pia juzi tu hapa Mheshimiwa Rais ameelezea swala la mitaala kufanyiwa review. Kwa hiyo mambo hayo ni pamoja na mambo ambayo yatakayonilenga mimi kuhakikisha ni nini ninachokifanya au natakiwa kufanya nini kwenye ofisi hii kama katibu mkuu. Kwa hiyo hizo ndio zitakuwa guidance, ndio vitu ambavyo vitakuwa vinanilinda katika kuhakikisha kwamba ninafanyaje. Lakini budget pia ya wizara ni control mechanism moja hapo ambayo pia itanielekeza kwamba ninatakiwa mimi kufanya nini kama katibu mkuu kwenye wizara hii kwa kufuata vigezo na budget yenyewe inataka tufanye nini.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.